Yes. Mateso nayo yapata, kulikuwa na haja kweli ya keki? Huyo tungekata sima. Yaani mateso nayo yapata mwanaume mpaka anafika mahali, lakini huwezi kurudisha, ulishabeba. Na kumwambia huwezi kusema mlete kwangu nimunyoshe. Kwamba mama, kaangalia hata picha zako za zamani ulitupa zote, uzione ulivyokuwa na matuta kichwani, maisha yalivyokuwa ya magumu. Linganisha na picha ya sasa, unaonekana kama senator. Siku moja niliuliza swali, hivi Mungu angekuja leo aseme bishop alisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, aseme nimekuja mwenyewe natenganisha ndoa zote, mna uhuru wa kurudiana au kila mmoja achape marapa? Kama uko na mwenzako usitikise kichwa, usionyeshe dalili, jikaze kama kwamba swali halikuhusu. Haleluya. Barikiwe mtumishi wa Bwana, barikiwe sana. Yaani ukae kama vile swali halikuhusu, usitikise kichwa, kwa sababu hapa wanarekodi na kuna watu wako live wanatuangalia kwa Facebook, watatuangalia kwa YouTube. Kwa hiyo kichwa chako watu wanakiona, wanajua hey, baba fulani kakaa pale, hilo swali ngoja tuone. Kwa hiyo usitikise kichwa kwamba watamuonyesha mke wako kwamba jamaa hakubaliani na wewe, hakubaliani na wewe. Kwa hiyo ili swali kausha kama vile halikuhusu. Nauliza, for example, Mungu aje aseme kuanzia leo natenganisha ndoa zote, una uhuru wa kuchapa rapa? Mmekaa mkao ule ule au yuko wapi? Ndio huyo hapa. Okay, unajua kuchagua na uwe mvumilivu kuchagua wanawake wazuri, pia uwe na moyo. Sio kama unafuatilia tu message tunaingia chocho, nani huyo? Nani huyo? Ulioa mzuri wa nini? Usilime miwa karibu na shule ya primary ambayo haina face. Anyway, tuachane na hiyo. Sasa wewe ukaushe. Yaani wewe nakutolea mfano kwa sababu ni rafiki yangu. Sasa wewe ukaushe, ukaushe kabisa. Na wewe usimwangalie. Amen. Kwamba Mungu angesema hapa kila mtu ana uhuru wa kurudiana au kila mmoja chape hapa. Sasa usionyeshe dalili zozote. Amua tu kule moyoni kwamba mimi ningerudiana au mimi ningesema Yesu, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi baba yangu? Ulikuwa wapi baba? Nimetese wewe, nimesema usinyoshe. Sio kwamba alikuwa ananyosha kwamba nani, yani ananyosha hakutarajia msemo huo. Si ndio eh? Najua unampenda mkeo. Lakini alikuwa hakutarajia msemo huu kwamba baba, ulikuwa wapi? Umekuja kwa kuchelewa. Nimeteseka miaka yote hii. Asante kwa kututoa. Kuna watu wasingerudi nyumbani hata kutokea hapa. Kwamba nguo, kila kitu, kwa mateso niliyo nayo bora niende hivi. Bishop, wewe nikwambia ukweli. Ukweli ambao hamtaki kusema. Na najua hamtaki kusema kwa sababu ya hekima. Mimi hekima ilishapotea. Ili niwasaidie wenye hekima. Unajua ukishafikia level ya bishop, status aliyonayo, lazima uwe selective wa maneno. Lazima injili yake iwe selective sana kwa sababu ya status yake. Ndio maana mimi sitaki kuwa bishop, sitaki kuwa mtu mkubwa kwa sababu nitaingia kwenye hekima. Sasa nitakuwa nateseka. Kwa hiyo mimi sasa ni wahubiri ambao tulishapoteza hekima ili tuwasaidie wenye hekima. Ndio maana baba yangu hapa kuna maneno naongea, anasema sasa huyu bishop, huyu mchungaji anaongea maneno magumu namna hii. Mimi niko huru, nyie ndio mnatakiwa kuwa selective. Mchague maneno ya kusema. Mimi nayafiatua tu. Si ndio dada, nakosea? Nayafiatua tu.
Ukimya huu mnanielewa. Haleluya. Sasa wewe unasemaje? Unasemaje? Utarudi au utasema? Kwa nini kwa nawaambia Bishop, kuna watu wanaishi kwenye nyumba zao sio kwa sababu, nilisema juzi kati, sio kwa sababu wanapendana. Upendo ulishakufa zamani. Kilichoshika ni watoto. Ndio maana kuna wakati vitoto vinakula makofi yasiyotarajiwa. Yaani kitoto kinakula adhabu ya baba kwa sababu chenyewe ndicho ambacho mama na uwezo nacho. Baba hawezi kumpiga makofi. Kwa hiyo kitoto hata kumwambia kachukue mwiko, mnafahamu mwiko ule wa kusongea ugali? Kitoto kinachukua, pa, leta mwiko, unaniangalia nini? Kichwa kama cha baba yako. Sasa mtoto anajiuliza, sasa kama kichwa kinafanana cha baba, kwani kuna tatizo gani? Lakini hajui kwamba mwenzake anateseka hapo. Anasema mimi ningeondoka hapa, lakini kwa sababu yenyewe watoto. Nyewe watoto ndio mmefanya nikae hapa. Mwisho anashika vitoto masikio anasema baba yenu anitese na nyie mnitese. Ndio vitoto vinashituka. Ha, kumbe baba anamtesaga mama. Bishop, nimesema hayo kwa sababu kesho hawatafika. Watafika wale ambao hawana matatizo. Alafu sijui kwa nini ukiweka semina za ndoa wenye matatizo hawaji. Ukiona mtu kafika kesho Bishop, ujue ndoa yake iko sawa. Wale ambao ndoa ziko ICU hawafiki. Wanakuja ambao zimelazwa kwenye vitanda, wanatarajia kuondoka jioni na nini, wako vizuri. Lakini wale walio na matatizo hawaji. Amen. Haleluya. Kwa hiyo dhambi ya kisirani ni mbaya. Huwezi ukawa unazira hovyo. Tumekwambia dhambi, lakini inamfuata mtu kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo vitu vingine, memory card yako ndio inayokutesa. Ndio maana umekuwa mtu wa kupaniki paniki, mtu wa kuzira zira, mtu wa kufanya nini, ni kwa sababu uwezo wako wa kufikiri wakati mwingine ni mdogo. Omba Mungu akuongeze capacity ili uweze kuhimili mikiki mikiki. Nilishakwambia ukiishi na kiumbe anaitwa binadamu, nilikwambia Mungu mwenyewe anateseka naye. Fikiria mwanadamu ili aishi maisha matakatifu, Mungu kamtishia mpaka jehanamu. Nimeandaa jehanamu, utachomeka, bado anachapa dhambi. Sasa unategemea wewe akutii hapo nyumbani, umeandaa ka jehanamu. Kwa hiyo kuishi na huyo kiumbe, omba Mungu akupe neema. Mama, omba Mungu akupe neema. Kuishi na mwanaume kunahitaji neema, kwa sababu unaishi na kiumbe asiyeridhika. Mwanaume, mnaweza mkawa mmeongozana mama na mume wako, unajaribu atukae mbele, ubadilishe na muondoko, anapita mwingine, anakuacha wewe, anaangalia uumbaji mwingine wa Mungu. Amen. Na wewe mwanaume ujue unaishi na mwanamke ambaye ni kiumbe asiyeridhika. Kila siku anataka aonekane yuko unique. Yuko unique kuliko wanawake wengine wote. Yuko unique. Ndio maana unaweza kumpa pesa za kusuka leo, akasuka asubuhi. Kufika jioni anakutana na mwingine barabarani amesuka, sijui zimeendaje, anasema zile nilikosea. Anasema hani, unajua zile nilizosuka kumbe ni mtindo wa zamani. Umekuja sasa mpya, nimekutana na mtu. Kwa hiyo unatakaje? Kesho nikasuke. Yaani kasuka leo, anataka kesho afumue, aweke zingine. Hawa ndio viumbe. Ananunua kiatu cha furati, anakutana mwingine kanune virefu, na yeye anataka virefu. Sasa na mimi virefu. Wewe virefu wanavaa wenye magari. Wewe huna hata mgari. Ukatoke milimani kule pakato upakato upakato, utakuja kuvunja miguu. Utakuja kuvunja miguu. Tafuta viatu vinaendana na mazingira unayoishi. Usitamani tamani tu. Wenzi wanavaa virefu, anatoka kwa gari, anaenda supermarket, anaingia kwenye gari, anaingia duka, anaingia kwenye gari. Sasa wewe unatoka milimani kule pakato upakato, utakuja kuvunja miguu, alafu tuambie naomba maombi. Kapambane na hali yako. Hukujua mahali unakoishi. Vitu vingine waachie wenyewe. Sio mtu wa tamaa. Sio mtu natamani kila kitu nataka kiwe cha kwako. Ndio maana kuna watu hata maendeleo hayapo kwenye nyumba yao. Wanawaza vichwa, viatu, magauni, viti, nini. Kumbuka na kununua viwanja. Kumbuka kununua mashamba. Mnazaa watoto watarithi nini?
Watoto wanatakiwa wasome. Mtaji wenu wa biashara ukue. Hapo hapo kwenye kamtaji kadogo uchukue za viatu, uchukue za nywele, uchukue za nini, uchukue huo mtaji utakaa. Mwisho unakuja naona mniombe nini? Biashara yangu haikui. Itakuweje mtu na matamaa kiasi hicho? Nguo zingine unanunua ukivaa watu wanafikiri jini limetoroka kuzimu. Hata huulizi nguo zinazokupendeza wewe ni za aina gani. Wewe kile unayoiona unatamani. Ziko nguo za wanene, wewe mwembamba nyamaza. Ziko nguo za wembamba, wewe mnene nyamaza. Ziko nguo za wafupi, wewe toro kaa kimya. Ziko zingine za watoro, wewe shoti kimya. Naongea haya mume wako hawezi kukwambia. Anaumia tu. Unataka? Okay. Okay, ya, ngoja basi. Unamnunulia. Kiatu ni sawa kirefu. Ila rangi kinatakiwa chekundu kile, nivaliage lile gauni lile mume wangu, lile gauni lile. Ananunua chekundu, anasema sasa kimebaki kirefu cha kijivu. Hey. Mwisho mwisho anasema aka kajini mtu aka naishi nako mpaka lini? Haleluya. Kisirani. Mna bahati muda unawahurumia.